Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, leo tumepita pita katika ukurasa wa Facebook katika ile akaunti ya Askofu Bagonza ambaye inajulikana kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Katika ukurasa ule ameandika mambo yafuatayo, anasema vilivyoumbwa havina umilele. Nimetoka kanisani, watu walifunga ndoa nyingi jana, leo wamekuja wachache. Nimekuta Gen Z masalia wamejaza simu yangu kwa maswali yaliyoibuliwa na Gen Z mwenzao anayedai kuna chama kitaishi milele mpaka mwisho wa dunia. Wanataka kujua nasemaje? Nasema hivi: moja, sitakuwepo mwisho wa kuona kama chama hicho kitakuwepo. Mbili, hata yeye hatakuwepo kutukumbusha kuwa mwisho wa dunia umefika na chama kipo. Tatu, chama hufa kikianza kufikiri hakitakufa, kimeanza. Wanachama waandae rambirambi. Nne, taa ilikufa ikazaliwa tano na tano ikafa ikazaliwa CCM. Hii nayo imeanza kufikiri haitakufa. Fikra hizo ni tangazo la tuandae rambirambi. Tano, hakuna umilele katika vitu vilivyoumbwa au kuundwa. Muumbaji hudumu milele, muundaji hufa. Hakuna muasisi wa chama hicho aliye hai, lakini muumbaji yupo, ndiyo aliyeumba mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia utapita na yeye atabaki. Nimemwangalia macho yake, ni rafiki yangu, macho yanapingana na mdomo wake. Ni kawaida ya vijana, wanaruhusiwa kufanya makosa. Hamuoni kuwa anafanana na Wajaruo? Hakuna atakayebaki, ni Gen Z. Kuna siku mtakuwa kama mtani wangu wa hasira. Alafu mwisho akamalizia akasema niwatakie Jumapili njema. Huo ndio ujumbe wake Askofu Bagonza ameandika leo siku ya Jumapili ya tarehe 15 Februari 2026. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.